Yanga Afrika mwaka huu tuweze kucompete nao. Kilichotokea ni kwamba uwezo ndio huu tuliouona. Leo aniambie leo, wewe kiongozi wa Simba unamlaumu kwa lipi?
Mchungaji, mnaitwa machawa sasa kwa sababu mnatetea.
Nauliza swali. Viongozi wa Simba unalaumu kwa lipi?
Wamechelewa kutangaza mechi, wameonekana hawakuwa tayari kwenye mechi.
Hapana, hata kama tungecheza mwezi wa 10 kwa wachezaji hawa tusingeweza kusurvive.
Kwa hiyo mpo radhi mfungwe hata dabi tatu mfululizo.
Unaelewa? Tungefungwa tu. Maana yake ni kwamba hivi tunahitaji kupata quality wachezaji wenye uwezo mkubwa kuweza kucompete na Yanga Afrika. Ila hawa nasema hivi, Simba hii hapa hii ni special kwa ajili ya kujengwa. Simba hii ni special kwa ajili ya kujengwa.
Mchungaji, kwenye moja ya nukuu zako,
Kama tunajenga lazima ukubali matokeo kama haya hapa.
mchungaji, kwenye moja ya nukuu zako ulikuwa unasema hakuna mchezaji wa Simba wala Simba muhitaji mchezaji ambaye anakaa muda mrefu ili kuingia kwenye mifumo. Leo hii unabadilika mchungaji.
Ndio timu tunaijenga. Timu ukiangalia ndio msimu wake wa kwanza. Huu ndio msimu wa kwanza. Tulisajili wachezaji 14, msimu wake wa kwanza ndio huu hapa. Kama ni msimu wa kwanza lazima upate matokeo kama hayo, ujue wapi panavuja.
Huu ni msimu wa kwanza mchungaji, lakini mmefungwa mechi 5 mfululizo.
Hata kama tungefungwa 10, ndio maana ya kujenga timu. Timu tunaijenga na itaimarika kuanzia mwaka kesho. Mimi silaumu kiongozi yoyote. Viongozi wamefanya kazi yao. Quality ya wachezaji imeonekana. Ujenzi bado unaendelea. Ndio maana kocha bado tunaendelea kuwa naye, maana ujenzi bado unaendelea. Leo hii haifiki, tutaonekana sisi hatuna akili. Kila tukifungwa viongozi, kila tukifungwa viongozi, kila tukifungwa viongozi, tunaonekana sisi ni hopeless. Tukubali quality ndio imeamua mechi hii ya leo.
Mchungaji, watu wanasema nyie mnapata 200 300 mfiche madhaifu ya viongozi.
Hakuna madhaifu ya viongozi na hakuna watu ambao wanapewa 200 200. Hakuna watu kama hao. Quality ya leo imeamua. Leo tumeenda mbali zaidi, tumechukua marefari kutoka Egypt ili waje wachezeshe. Si haki imechezeshwa hapo. Na angekuwa mbongo ile ingekuwa ni kesi. Bahati mbaya ni marefari ambao wametoka Egypt ambao wameonyesha uwezo mkubwa, performance kubwa na matokeo ndio yamepatikana. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote wa Simba analaumu viongozi, huyo sio mtu wa mpira.
Mchungaji, Pacome Zouzoua anastahili MVP.
Yanga Afrika mwaka huu tuweze kucompete nao. Kilichotokea ni kwamba uwezo ndio huu tuliouona. Leo aniambie leo, wewe kiongozi wa Simba unamlaumu kwa lipi?
Mchungaji, mnaitwa machawa sasa kwa sababu mnatetea.
Nauliza swali. Viongozi wa Simba unalaumu kwa lipi?
Wamechelewa kutangaza mechi, wameonekana hawakuwa tayari kwenye mechi.
Hapana, hata kama tungecheza mwezi wa 10 kwa wachezaji hawa tusingeweza kusurvive.
Kwa hiyo mpo radhi mfungwe hata dabi tatu mfululizo.
Unaelewa? Tungefungwa tu. Maana yake ni kwamba hivi tunahitaji kupata quality wachezaji wenye uwezo mkubwa kuweza kucompete na Yanga Afrika. Ila hawa nasema hivi, Simba hii hapa hii ni special kwa ajili ya kujengwa. Simba hii ni special kwa ajili ya kujengwa.
Mchungaji, kwenye moja ya nukuu zako,
Kama tunajenga lazima ukubali matokeo kama haya hapa.
mchungaji, kwenye moja ya nukuu zako ulikuwa unasema hakuna mchezaji wa Simba wala Simba muhitaji mchezaji ambaye anakaa muda mrefu ili kuingia kwenye mifumo. Leo hii unabadilika mchungaji.
Ndio timu tunaijenga. Timu ukiangalia ndio msimu wake wa kwanza. Huu ndio msimu wa kwanza. Tulisajili wachezaji 14, msimu wake wa kwanza ndio huu hapa. Kama ni msimu wa kwanza lazima upate matokeo kama hayo, ujue wapi panavuja.
Huu ni msimu wa kwanza mchungaji, lakini mmefungwa mechi 5 mfululizo.
Hata kama tungefungwa 10, ndio maana ya kujenga timu. Timu tunaijenga na itaimarika kuanzia mwaka kesho. Mimi silaumu kiongozi yoyote. Viongozi wamefanya kazi yao. Quality ya wachezaji imeonekana. Ujenzi bado unaendelea. Ndio maana kocha bado tunaendelea kuwa naye, maana ujenzi bado unaendelea. Leo hii haifiki, tutaonekana sisi hatuna akili. Kila tukifungwa viongozi, kila tukifungwa viongozi, kila tukifungwa viongozi, tunaonekana sisi ni hopeless. Tukubali quality ndio imeamua mechi hii ya leo.
Mchungaji, watu wanasema nyie mnapata 200 300 mfiche madhaifu ya viongozi.
Hakuna madhaifu ya viongozi na hakuna watu ambao wanapewa 200 200. Hakuna watu kama hao. Quality ya leo imeamua. Leo tumeenda mbali zaidi, tumechukua marefari kutoka Egypt ili waje wachezeshe. Si haki imechezeshwa hapo. Na angekuwa mbongo ile ingekuwa ni kesi. Bahati mbaya ni marefari ambao wametoka Egypt ambao wameonyesha uwezo mkubwa, performance kubwa na matokeo ndio yamepatikana. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote wa Simba analaumu viongozi, huyo sio mtu wa mpira.
Mchungaji, Pacome Zouzoua anastahili MVP.